Makamishna wanne wapya wa tume ya uchaguzi nchini IEBC huenda ukaafikiwa katika muda wa majuma mawili. Kamati ya sheria katika bunge la kitaifa imependekeza jukumu la kuwateua makamishna wapya wa IEBC lipewe jopo la watu 11 watakaopendekezwa na makundi mbalimbali ili kuhakikisha kuwa kuna uwazi. Na kama anavyotuarifu sasa Francis Gachuri, pendekezo la kamati ya sheria linaweka pembeni shinikizo la baadhi ya wadau kuwa vyama vya kisiasa vipewe nafasi ya kuwateua makamishna wa tume.
Bunge la Kitaifa linarejelea vikao vyake juma lijalo baada ya mapumziko mafupi ya Pasaka. Kibarua cha kwanza kwa wabunge kitakuwa kukitegua kitendawili cha mfumo wa kujaza nafasi nne katika tume ya uchaguzi nchini IEBC zilizoachwa wazi baada ya makamishna wanne Roselyn Akombe, Consolata Nkatha, Margaret Mwachanya na Paul Kurgat kujiuzulu. Kamati ya sheria katika bunge la kitaifa inayoongozwa na mbunge wa Baringo Kaskazini William Cheptumo imekarabati mswada wa kuifanyia marekebisho sheria ya IEBC ya mwaka 2011 ili kubaini utaratibu wa kuwateua makamishna wapya. Katika mswada huo unaosubiri kuchapishwa, kamati ya JLAC inapendekeza kubuniwa kwa jopo la watu 11 watakaotwikwa jukumu la kuwapendekeza makamishna watakaoteuliwa na rais baada ya kuidhinishwa na bunge. Jopo hilo, kulingana na maoni ya kamati ya sheria, litakuwa na watu wanne watakaowasilishwa na tume ya huduma za bunge PSC, wawili wakiwa wa kiume na wawili wa kike. Tume ya kuajiri wafanyikazi wa umma, tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC, chama cha wanasheria nchini LSK, tume ya jinsia na usawa, afisi ya mwanasheria mkuu na tume ya kitaifa ya kutetea haki za kibinadamu zitapewa nafasi moja moja katika jopo hilo. Muungano wa makundi ya kidini pia utakuwa na mwakilishi mmoja katika jopo hilo. Pendekezo la JLAC linaweka pembeni shinikizo la baadhi ya wanasiasa kuwa vyama vya kisiasa vipewe nafasi ya kuwateua makamishna wa IEBC kulingana na idadi ya wabunge ambao kila chama kinao. Kulingana na kamati ya sheria, makundi yanayopendekezwa kubuni jopo la uteuzi yanawakilisha uhalisia wa mambo nchini na kutilia maanani swala la usawa wa kijamii, kimaeneo na kitaaluma.
Thank you. Thank you very much.
Kufikia sasa, Rais Uhuru Kenyatta hajatangaza kupokea barua za kujiuzulu za Akombe, Nkatha, Mwachanya na Kurgat au kutangaza wazi nyadhifa walizoacha mwaka mmoja uliopita. Kwa sasa IEBC na makamishna watatu tu na imeonekana kuyumba, huku ikibainika ina majukumu mazito mbele yake, ikiwemo tathmini ya mipaka na maeneo ya uwakilishi, kusimamia kura ya maamuzi iwapo itaandaliwa, usajili wa wapiga kura na maandalizi ya uchaguzi mkuu katika muda wa miaka 3. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.